Shikamoo shemeji.
Maandazi 52. Mawili utakula, 50 ukauze. Nataka hela jioni.
Samahani shemeji. Mimi leo sitaenda kuuza mandazi kama siku zote, kwa sababu naenda kwenye usaili kwa ajili ya kufanya sinema.
Ulimwaga nani?
Kaka Sede.
Ila mna makusudi. Sede. Sede.
Kuna nini?
Alikuaga wewe kwamba leo anatoka?
Nakuona mdogo wangu. Huu ndio muda wa kwenda kutimiza ndoto zako. Samahani mke wangu. Ada ya Shujaa inanichanganya sana. Ndio maana nisahau kukwambia.
Yaani mnajua kabisa haya maandazi ndio yanatulisha humu ndani. Eh? Kwa nini usiniambie jana mimi nimekanda maandazi nimeumwa, kwa hiyo nitayafanyaje labda kwa mfano? Hizo ndoto zake zipi anazoenda kutimiza Shujaa? Shujaa mtu mwenyewe muathirika huyo anatumia dawa. Eh? Kumbe waathirika nao wanakuaga na ndoto zao.
Kwa hiyo umeishiwa la kusema, umeamua useme hivyo, si ndio?
Ana ndoto gani huyu? Kilichobaki mimi najua auze maandazi, tule tufanye mambo mengine yanayompelekea mkono. Mambo ya hizo nani hizo interviews anakoenda huko sidhani kama atafaulu, anawapotezea muda tu watu. Mimi najua muathirika yeye zake anywe
Wewe wewe kelele wewe. Wewe kwako mbona nimekaa kimya?
Yapi ya kwangu?
Haina haja ya malumbano. Mimi leo sitaenda tena kwenye usaili. Nitaenda kuuza mandazi kama siku zote.
Good. Na ulete mahesabu kamili. Niwalishe, niwapikie, bado ni
Wewe mbona uzae mimi nimekaa kimya? Hakuna hata mtoto humu ndani.
Sikia Sedi. Sawa. Au masuala ya kuzaa.
Wewe. Kelele wewe. Chula wewe.
Labda wewe ndio uzalishi. Mbona nisogelea hivyo? Unakuja unanyata mwizi wewe. Au ulikuwa wapi?
Nilipomaliza kuuza maandazi nienda moja kwa moja kwenye usaili.
Yaani mimi unanishangaza. Huo usaili ni wa kitu gani hasa? Unajua kaka yako anahangaika kutafuta hela ili uende chuo.
Najua.
Hayo masani unayong'ang'ania yatakusaidia kitu gani?
Nina kipaji.
Hicho kipaji kingekuwa ni cha maana, hata siku moja ningekuta mmepika humu ndani, mmeweka kwenye mahotpot tule. Lakini kila siku hela ya kula mnaniangalia mimi. Eh? Wewe nishakwambia weza kwako ni ARV basi. Sawa? Haya, nipe mauzo.
Pole sana mdogo wangu. Na unisamee mimi. Kuoa mke kutokujua kama ni chaguo langu.
Usijali.
Nakutakia mafanikio mimi. Utafanikiwa.
Asante.
Hello. Eh. Ndio. Shujaa. Eh, namfahamu. Hamna, mnamdai nini? Ah. Okay, lazima mtu tushtuke. Sawa, ngoja ni Shujaa.
Shujaa,
Naam.
simu yako hii.
Halo? Ndio, mimi ni Shujaa. Nimeshinda? Ndio. Ndio. Asante. Asante sana. Sawa. Kaka, nimeshinda.
Wow. Shujaa, hongera sana. Unajua nakumbuka mbali sana. Nakumbuka nilipokushika wakati kachanga. Nilikuongelea maneno mazuri sana. Hakika wewe ni shujaa.
Asante kaka kwa kunilea. Shemeji pia asante kwa kunilea.
Karibu.
Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Sijambo, shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Sijambo.
Karibu.
Asante. Shujaa, mambo.
Poa.
Nimesikia habari eti umeshinda. Ni kweli?
Shujaa, mjibu vizuri mwenzio.
Ah, ndio nimeshinda. Asante.
Karibu.
Asante. Shujaa, kama ulikasirika kwa siku hiyo, naomba unisamehe, nimebadilika sasa hivi. Nimekuwa tofauti, sitakuwa kama nilivyokuwa zamani. Naomba unisamehe. Please, naomba.
Ni rafiki yangu wa kike. Anaitwa Neema.
Karibu Neema.
Shujaa, hebu kuwa mkweli.
Mambo vipi mtazamaji wa BPTV? Karibu katika kipindi chako cha Nishike Mkono. Kama nilivyokuambia nitakuwa na mgeni wangu, lakini kwa bahati nzuri nimepata wageni wawili na acha wajitambulishe wenyewe. Mambo vipi?
Poa.
Habari za siku?
Salama.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Shujaa Mbalamwezi.
Shujaa Mbalamwezi, unaweza ukatuambia ni kitu gani ambacho kimekufanya mpaka leo umefikia hapa?
Ni kujitambua na kupenda ninachokifanya.
Shujaa, tunajua wewe ni moja kati ya vijana ambao ni waathirika wanaoishi na virusi vya ukimwi na ambao wameweza kutimiza ndoto zao. Unawaambia nini vijana ambao ni waathirika na wameshindwa kutimiza ndoto zao na kukata tamaa?
Wewe kijana unaishi na virusi vya ukimwi kama mimi, jitunze, jithamini na fuata masharti ya daktari. Na pia wewe ambaye hauna virusi vya ukimwi, ujitunze zaidi na zaidi. Na wale wenye maambukizi ya virusi vya ukimwi ninawasaidia msaada ambao nianza kwa mpenzi wangu Neema.
Wow, kumbe huyu ni mpenzi wako. Mambo Neema?
Poa.
Habari za siku?
Nzuri.
Hongera kwa ushujaa uliochukua kama jina la mpenzi wako ulivyo shujaa. Hongera sana.
Asante.
Vipi kuhusu vijana? Unajua vijana wengi wako mtaani na wamekuwa wanasambaza sana kwa makusudi ugonjwa huo wa ukimwi. Yaani mtu akishajitambua ni mwathirika basi anafanya hivyo kwa makusudi. Una elimu gani ambayo unahitaji kuwapatia wenyewe ili waige mfano wako?
Cha kuwashauri ni kwamba wajilinde, na hata ambao pia wameathirika. Ukiwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi, sio kusema huwezi ukapata maambukizi tena. Unaweza ukapata na inaweza kawa pia ni hatari sana kwa afya yako, kwani CD4 zako zinashuka sana. Kwa hiyo namshukuru sana mpenzi wangu Shujaa.